Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kweli katika CUF kuna mgogoro ambao umepandikizwa, si mgogoro hasa ambao umeibuka katika CUF, ni mgogoro wa kupandikizwa kwa kumtumia Kibaraka Ibrahim Haruna Lipumba. Na ni kweli nimeshuhudia katika kipindi hichi katika chaguzi ndogo zote, Lipumba kwanza katangaza wazi haungi mkono UKAWA. Kwa hivyo kila pahala yeye ataweka mgombea wake bila support ya UKAWA. La pili ni kwamba je, mbona anaweka yeye tu, nyumbani wenu hamuweki? La kwanza kusema kwamba Lipumba unfortunately ndiye muasisi wa UKAWA. Hili nisema mara nyingi. UKAWA ulipoasisiwa mimi sikuwepo Dodoma. Yeye na wenye vitu wenzake walikaa wakubaliana, na bahati mbaya hata ile courtesy ya kusema katibu mkuu wangu ni brief yaliyoko huku hakufanya. Pamoja na yote, hata hilo jina UKAWA katoa yeye. Hilo jina la UKAWA kalitoa Ibrahim Lipumba. Na yeye ndio alikuwa msemaji mkubwa wa UKAWA. Sasa leo Ibrahim Lipumba huyo huyo anaposema kwamba tatizo la Maalim Seif anayekumbatia UKAWA, kwanza jiulize, kwani UKAWA kamleta Maalim Seif? Umeleta wewe. Lakini pili, anasema kwamba yeye alijitoa kwa sababu ya Lowassa. Kwani Lowassa nani aliyemleta? Pamoja na yeye au wengine wapo kina nani, kina Mati nini kina yeye tu. Yeye alikwenda kuzungumza naye Lowassa kule kule Dodoma, akamwambia bwana, tunakuhitaji uje kwenye UKAWA. Yeye na siku ambayo Lipumba hapana Lowassa alipotolewa, alijulishwa kwa waandishi wa habari nyingi kwamba anakuja kwenye UKAWA. Lipumba aliongoza kwa kusema sasa hivi huyu ni mwenzetu anakuja kwetu. Yeye si Maalim Seif hayupo. Na alipoulizwa, mlipomuuliza ni waandishi kwamba huyu mlisema ni huyu ni fisadi vipi? Akasema hiyo ni swala la mfumo. Akija kwetu akisafika yule kwa mweupe. Lipumba. Sasa anaposema kwamba Seif kakumbatia UKAWA na viongozi wa Chadema, sio kukumbatia. Mimi nafuata maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa, na in fact mkutano mkuu wa taifa wetu uliagiza hivyo kwamba tushirikiane na vyama vingi, vyama vingine, kwa sababu hii division miongoni mwetu tunafanya vibaya kana chaguzi. Mkutano mkuu ikatoa azimio kwamba tushirikiane na vyama vingine. Ulipoundwa UKAWA, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa likabariki na kusema kwamba hii ni move nzuri, ni maamuzi ya Baraza Kuu. Sasa katibu mkuu kazi yake ni kutekeleza maamuzi ya vikao vya kitaifa. Hakuna kikao chengine cha Baraza Kuu kilichosema kwamba tujitoe. Kwa hivyo mimi nafuatia msimamo ule ule. Na nasema mheshimiwa, nasema kwamba kwanza hizi hoja zake ni dhaifu sana.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.